Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Ama ndugu katika imani, na wahusieni kama nami ninavyoihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Ama ndugu zangu Waislamu, hakika mafanikio ya mwanadamu hapa duniani, makaburini mwetu na kesho akhera, yapo katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuyaacha. Lakini kama tutaona kwamba mafanikio ni kufata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza, basi tutambue kabisa hayo siyo mafanikio ya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda yakawa yana maslahi ya kidunia, lakini yasiwe na maslahi ya akhera, kwa sababu kama tunavyofahamu dunia tunapita, lakini akhera ndiyo yetu makazi ya milele na milele. Kwa hiyo tusiadaike sana na haya mambo ya kidunia. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yangu ya leo nitazungumzia sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuwe nazo wale waumini ambao wamefaulu. Na tukiwa tunakusudia waumini waliofaulu, basi kuna sifa nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja. Sasa nitazungumzia kwa uchache za sifa za mu'min ambaye amefaulu katika dunia yake pamoja na akhera yake. Na kama utakuwa haujapambika na hiyo sifa, basi itabidi tujirudishe tena ili tuweze kuingia katika sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezisema. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sadaqallahu alazim. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema katika Qur'an tukufu, katika Suratul Mu'min, kaanza kwa kusema qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini wa kweli. Qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini wa kweli. Waumini gani ambao wamefaulu hapa duniani na kesho akhera? Naomba tuelewane vizuri Waislamu. Hizi sifa zilizotajwa hapa nikataja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni Allah mwenyewe amesema kad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini wa kweli. Waumini gani waliofaulu? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwenye swala zao wana unyenyekevu. Alladhina hum lifurujihim, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao Sifa ya kwanza, muumini aliyofaulu atakuwa na nidhamu ya unyenyekevu katika swala. Lakini ukijiona wewe ama mimi sina unyenyekevu katika swala yangu, jitambue kabisa umetoka katika sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezisema katika Qur'an. Sasa hapa tunatakiwa tujikague, na tunapozungumzia unyenyekevu sio kwamba eti labda tumesikia adhana basi ndio unatakiwa ile uende taratibu, eti ndio unyenyekevu unaanzia pale. Hapana, tutakuja kuona unyenyekevu huko wa sampuli nyingi, lakini kwanza kunyenyekea swala pale tutakaposikia wito Allahu Akbar, Allahu Akbar, ili ujijue kama wewe ni mnyenyekevu, inabidi pale uache kila kitu, unaenda kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio utakuwa miongoni mwa waumini waliofaulu. Lakini sio hilo, Allah Tabaraka wa Taala akaendelea kwa kusema walladhina hum, na wale ambao anillahwi muridun, hujiepusha na mambo ya kipuuzi. Hao ndio waumini waliofaulu. Ni maneno magumu, na tunapozungumzia mambo ya kipuuzi ni jambo lolote ambalo unalifanya halina manufaa ya kiakhera, hilo ni jambo la kipuuzi. Inabidi tuachane na hizo habari, inabidi tuachane na hayo mambo ambayo hayana faida kwetu sisi, ili uwe muumini mwenye kufaulu. Hayo yote inabidi tuyaache. Ukisha kuona umeachana na michezo ya ajabu ajabu, basi unajiona kabisa kwamba hapa nimeingia katika sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika Qur'an, na mimi nitakuwa miongoni mwa waumini wenye kufaulu. Lakini sio hilo, walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao wanatoa zaka. Kila mwaka kuna zaka inatakiwa tutoe, kuna zaka za mifugo, kuna zaka za mali, kuna zaka za mahindi za kila mwaka, kuna zakatul fitri tunatakiwa tutoe. Hapo ndiyo tutakapokujiona ya kuwa kwamba mimi nikifanya jambo hili basi nitakuwa miongoni mwa sifa za waumini waliofaulu walizozitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mimi nitakuwa miongoni mwao. Hili tulitambue kabisa. Ukiona hizi sifa zimetajwa alafu utoi zaka, swala unaswali vile unapojisikia kuswali, unasikia adhana kwanza tunamaliza mambo yetu alafu ndo tunaenda kuswali, ujue kabisa umetoka kwenye sifa ya mu'min ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaja katika Qur'an. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waumini wenye kufaulu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadul muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah. Na wahusieni ndugu zangu Waislamu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara ya pili, ukweli kabisa wa kumcha, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wamefaulu. Hakuna kufaulu duniani isipokuwa ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usione umefaulu ukajiona una cheo fulani kwamba wewe mwanajeshi, wewe ni askari magereza, wewe ni nani, ukaona kwamba tayari umeshafaulu. Ufaulu huu ambao upo ni ufaulu wa kidunia na sio makusudio.
Kufaulu tunapokusudia hapa, yule ambaye amefaulu hata kama atakuwa anavaa kanzu iliyokuwa imechanika, lakini tayari atakuwa amefaulu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio huko tunapoelekea, anapatambua kwamba tayari mfumo wa mwanadamu umekuja hapa duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapozungumzia kufaulu, hakuna kitu kingine tunachokikusudia, ni kufaulu kesho akhera, baada ya kufa kwetu, yale malipo tutakayoenda kukutana nayo kule, basi ndio tutakuwa tumefaulu. Na zile hukumu ambazo tunaziona, bwana wewe unaingia peponi kwa jambo lako hili na hili na hili, umeacha yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na umefuata yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kuyafanya, umeyafanya. Sasa leo malipo yako ndiyo haya. Lakini yule aliyofeli ni yule ambaye kwamba aliona duniani ametajika, amepambika na dunia, ana kila kitu duniani anacho, lakini kule kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambiwa wewe ulifaulu pale duniani, ulikuwa unafanya vile unavyojisikia kufanya, lakini leo nafasi yako na maisha yako katika moto wa Jahannam. Sasa maisha ya dunia ni maisha mafupi ya muda mchache tu, pale muda tu utakapoisha, na kama muda wako ukiisha, Allah Subhanahu wa Ta'ala wala ongezi sekunde wala dakika, pale pale kwamba huyu anatakiwa aondoke, anaondoka. Sasa pale ndo utakapokuja kuangalia yale matendo yako, kule kutajwa kwako kidunia umetajwa vipi? Ndugu zangu Waislamu, hotuba yangu itakuwa na mwendelezo wa hotuba ya kwanza. Nimepanga leo tuzungumzie waumini waliofaulu na makusudio tuanze kujikagua katika nafsi zetu, katika haya matendo tunayoyafanya, ndiyo matendo ambayo ya muumini anatakiwa hawe nayo, ndiyo matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tupambike nayo. Kama tukiona sio, uwe wewe msikilizaji, niwe mimi mzungumzaji, bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu anatambua kilichomo ndani ya nafsi yake, hakuna asiyotambua. Ukiwa wewe Muislamu unajua kabisa kwamba hiki ninachokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala amekikataza, nafanya tu kwa jeuri yangu na kiburi changu, utakuwa hauonekani na watu katika baadhi ya matendo, katika baadhi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna dhambi zingine zinabakia wewe na Mola wako. Mfano kuhusiana na masuala mazima, labda tuzungumzie uchawi. Dhambi ya uchawi, kumkamata mtu kabisa kwamba huyu ni mchawi ni ngumu, kwa sababu leo utamkuta mtu kutembea hawezi, mfano, lakini usiku katika vitu vyake anavyovifanya utakuta anapaa na ungo sijui na nini na nini, anakuja anawasumbua wenzake. Lakini wewe Muislamu una ile yakini kwamba fulani ndiyo mchawi na wala hauna ushahidi huo, lakini yeye mwenyewe anajijua katika nafsi yake kwamba mimi ni mchawi na ni jambo la kichawi Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza. Sasa tuangalie mwisho wake unakuwa nini, au kile kitu unachokipenda mwisho wake kinakuwa kitu gani, kina faida gani, kitakusaidia nini baada ya kufa kwako? Sasa hizi sifa tunapozileta wewe na mimi tunajikagua. Sifa nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao wanazilinda aibu zao, wao wamefaulu. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao wanazilinda aibu zao. Nikisema aibu zao sikusudii kwamba eti labda nizungumzie haya, maana nikisema haya kama vile labda mtu kapita kaona labda wanawake wengi, basi kainamisha uso chini, ye mwanamume ndo tuseme aibu zilizokusudiwa hapa. Hapana, walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazilinda. Tukiangalia hii aya, kuzihifadhi na maasi haiwezekani mu'min Kazitaja Allah. Hebu tujiangalie. Mfano hapa, walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao wanazilinda tupu zao. Wanazilinda vipi? Illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, ndio sehemu ambayo wanaenda kisheria, ndio kuzilinda. Sio kuzilinda wewe hutakiwi kuoa eti ndio useme kwamba Allah amesema tuzilinde. Sio hivyo. Tunazihifadhi aibu zetu, ila zinatumika pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka zitumike, bimaana kwa wake zetu. Bali insanu ala nafsihi basira. Muislamu umeoa, una mke mmoja, una wake wawili, una wake watatu, una wake wanne, ndo mwisho. Sawa? Lakini ikatokezea ukawa unashindwa kujilinda, kujihifadhi, basi wewe sio muumini wa kweli. Muumini wa kweli, walladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale ambao tupu zao wanazihifadhi, hawataki kujidhalilisha, hawataki kwenda mara huku mara huku, si kwa mwanamke si kwa mwanamme. Haiwezekani leo hii Muislamu unamuogopa Allah, una wake wawili, watatu, wanne, mmoja, ukawa unamsaliti mkeo au ukawa unamsaliti mumeo. Tambua kwanza unajidhalilisha, wala sio ufahari. Kama mwanamme unajidhalilisha, na kama mwanamke pia unajidhalilisha. Waislamu tunatembea hali ya kuwa tushakufa, tunatembea hali ya kuwa tushafuka, tushakufa. Turudi kwa Allah. Mpaka sasa vizari tunapumua, tunaongea, Allah bado ametupa fursa ya kuwepo duniani. Turudi kwa Allah. Kwa nini nasema tunatembea hali ya kuwa tushakufa? Hukumu ya mzinifu, hukumu ya mzinifu ambaye kwamba yeye hajaoa, hukumu yake apigwe bakola 100. Ambaye hajaoa, sijui tunaelewana Waislamu. Hukumu ya mzinifu ambaye hajaoa, awe mwanamke awe mwanamme, apigwe bakola 100. Hapa sasa tunapokuja kusema tunatembea hali ya kuwa tushakufa. Sasa kwa kuwa tunatembea hali ya kuwa tushakufa na Allah bado ametupa na tupo katika nchi ambayo sawa bwana haifati hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulie sana, tutubie sana, tujue wazi tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hukumu ya mzinifu ambaye ameoa, ambaye ana mke, awe mwanamke awe mwanamme, hukumu yake achimbiwe shimo, apigwe mawe mpaka afe. Hiyo ndio hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salama yetu tunayoipata kwa vile tunaishi katika nchi ambayo sawa bwana hawana dini. Kwa hiyo ndio salama yetu sisi. Sasa hebu tujiulize, nyinyi au mimi? Bali insanu ala nafsihi basira. Mimi natambua niliyoyafanya katika nafsi yangu, na nyinyi mnatambua mliyoyafanya katika nafsi zenu. Hebu tujiangalie katika ndoa zetu, tumeshazini mara ngapi na tulistahili tufanyiwe nini kwa mujibu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama ulizini hali ya kuwa una mke, basi tambua wewe Huo ushakufa. Sasa tunachotakiwa tukifanye nini? Basi fursa hii ambayo tunayo sasa hivi, hebu turudi kwa Allah, tulie kweli kweli, tujute kweli kweli katika yale ambayo sisi tumeyafanya. Lakini tukiona tuna wake, una mke, alafu bado ukawa unatamani kuzini, basi jua wazi kabisa wewe una mtihani mzito, na inapaswa kabisa kulia na kutubu kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akutoe katika hilo balaa. Ukweli wa hali zilivyo ndio uko hivyo. Sasa ili uwe muumini wa kweli mwenye kufaulu, basi uhifadhi aibu yako, wala hahitaji tena sijui labda paletwe kitu gani, pazungumzwe nini. Wewe mwenyewe tu ukitoka hapa, hebu jitambue. Lakini sifa nyingine, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao wanazitimiza amana zao na ahadi zao walizoziahidi. Na tunapozungumzia amana, mtu yeyote akitokea kukuamini, awe Muislamu asiyekuwa Muislamu, lakini amekuamini kwamba bwana, amana hii nampa Sharifu aniwekee, ili uwe muumini uliyefaulu, basi wewe kweli unahifadhi ile amana. Ukisha kuhifadhi ile amana, mwenyewe amekuja, bwana, ile amana mimi nahitajia, bwana, amana yako hii hapa, wewe utakuwa muumini uliofaulu. Lakini ikitokezea watu wamekuamini alafu baadaye haujaonyesha ule uaminifu wako, basi wewe sio muumini uliofaulu. Na nikisema hivi, kunakuwaga kuna maneno mengine ukiyazungumza mtu anaona kama vile ni maneno makali. Ukweli wa mambo, unapoaminiwa onyesha uaminifu, utakuwa muumini uliofaulu. Na ninapozungumzia kuaminiwa, ni dhima kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukiwa mjumbe wa serikali ya mtaa, jua wazi kabisa kwamba tayari wale waliokuweka pale wameshakuamini, ndivyo sivyo? Ndio uhalisia uko hivyo, kwamba bwana Shabani tumemwamini, tumempa ujumbe wa serikali ya mtaa. Bi maana unatakiwa uonyeshe ule uaminifu wa lile eneo husika. Lakini pia ukawa umepewa ujumbe wa nyumba kumi kumi, kama tulivyozoea kwamba kila baada ya nyumba 10 basi tunaweka ujumbe. Basi umepewa ule ujumbe, uonyeshe uadilifu kabisa kwamba mimi nimepewa ujumbe kwa sababu nimeaminiwa, simamia lile jambo. Ukisha kusimamia, ukiona kabisa kwamba hapa pako vizuri, basi unajijua kabisa kwamba mimi nimeingia kwa wale waumini waliofaulu. Lakini sio hapo, ukipewa nafasi yoyote kwenye jambo lolote la kisheria ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataka na ameridhia, onyesha ule uaminifu, uingie kwenye sifa za waumini waliofaulu. Lakini shida na mitihani sasa hivi, Waislamu wengi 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 wengi, dunia tumeiweka mbele. Sasa hivi imefikia hatua njaa zetu tumezihamishia kwenye matumbo. Sio kwamba tuna njaa alafu tukasema sasa hii njaa hebu kwanza nirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimkabidhi yeye Allah asimamie haya majambo. Na ndio maana leo Waislamu tunafeli katika mambo yetu mengi kabisa, alafu tunakaa tunakuja kulaumu juu. Lakini kumbe shida inaanzia sisi wenyewe, mipango mikakati sisi wenyewe hatuna, kwamba Waislamu wa eneo hili tuwekeni mikakati mfano ya kimaendeleo. Waislamu hatuna hospitali maeneo haya. Sitaki kukubali kama sisi tuko wachache hapa Waislamu. Tuko wengi sana kama tunaweka utaratibu uliokamilika na tunakuwa na hospitali yetu.
Shida inayokuja, hatuna sifa za waumini waliofaulu, uaminifu hatuna, mpaka imepelekea sisi kwa sisi hatuaminiani. Mfano mdogo, tampa mtu madaraka msikitini, yeye ndo atakuwa katibu. Ndo tulivyozoea maisha yetu yako hivyo, tuelezane tu uhalisia, si ndio hivyo? Misikiti yetu sinaendeshwa hivyo, kuna katibu, mwenyekiti, mweka hazina na imamu, si ndio? Basi uadilifu anashindwa kufanya. Wakati anashindwa kufanya ule uadilifu, ndio pale hata tukiwa na malengo makubwa, wenyewe kwa wenyewe tunashindwa kuaminiana. Alafu wale wenzetu wale wanapiga hatua kila kukicha. Na ndio maana tukikaa, mbona wenzetu bwana wanafanywa hivi, mbona wenzetu bwana wanafanywa hivi? Sio kweli. Wale wenyewe wamekubaliana na wameaminiana na wanafanya majambo vile wanavyotaka wafanye. Sasa sisi tunashindwa kupambana na sheitani, ndio maana leo hii vitu vidogo kabisa unashindwa kuonyesha uaminifu. Mwisho wake ni nini? Kullu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonjwa mauti. Sasa Waislamu tuangalie katika hizi sifa chache nilizozizungumza, kila mtu angalie katika nafsi yake. Kutokea sasa, wewe imamu uliopewa nafasi ya uimamu, angalia nafasi yako, unaonyesha vipi uaminifu? Wewe mwenyekiti, wewe katibu, wewe mweka hazina, hebu angalia nafasi yako, unaitekeleza vipi katika ule uadilifu na ile amana kabisa. Mfano sasa hivi tunakwenda kwenye mazingira ya uchaguzi, mwezi wa 10 sijui wangapi kutakuwa kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapo tunakuja ahadi, si ndio? Watu watapita, bwana nichague mimi. Anaona kitu cha kawaida Muislamu huyo. Sisemi kama tusiende kwenye uchaguzi, Waislamu tuelewane, uchaguzi twendeni na kula tupigeni, ila atapita Muislamu atakwambia, bwana mimi ukisha kunipa ujumbe au ukisha kunipa wenyekiti wa serikali ya mtaa nitafanya 1 2 3 1 2 3. Hiyo ni ahadi unaichukua wewe mwenyewe. Usipoenda kuitekeleza, usipoweza kuifanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima atakuuliza, na kama hauna la kumjibu atakupa adhabu iliyokuwa kali kabisa. Kwani hivyo vitu vimeshaandaliwa. Inna jahannama kanat mirsada, hakika moto wa jahannam ni wenye kutusubiri. Sasa kila kitengo ambacho yupo Muislamu basi ajaribu kuangalia kwamba mimi hapa naenda vipi, hapa nafanya vipi. Na ibra nyingine, kila unachokifanya au kila unachotaka kukifanya, inabidi baadaye ukae unajiuliza kwamba mimi nafanya jambo hili, mwisho wake ni nini? Nikisha kufanya hili jambo lina manufaa gani mimi baada ya kufa? Linanisaidia vipi? Ukiona halina msaada, achana nalo. Na ili uwe unakumbuka hivi vitu, basi kila hatua kumbuka mauti. Ushapangana na mwanamke, kila kitu kikawa sawa kabisa, bwana njoo sehemu fulani utanikuta gesti fulani, chumba namba fulani. Wakati unatoka jiulize kwamba nyumbani mimi nimeacha mke, nyumbani mimi nimeacha wake, yaani ndo natoka naenda kufuata kule, kitu gani mimi kitanisaidia nini baada ya kufa kwangu? Basi pale pale, a'udhu billahi minash shaitani rajim, achana nalo, unarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukishindwa kupambika na hivi vitu, tukishindwa kuvifuatilia hivi vitu, tutambue kabisa moto wa jahannam ni wenye kutusubiri na tutakaa humo milele na milele. Hakuna dawa ya kuzuia kifo, hakuna dawa ya kuzuia kifo. Nilikuwa namsikiliza shehe mmoja leo, tulienda kushuhudia mazishi au tulienda kuzika. Kuna shehe wetu anaitwa Sheikh Kisu, alifiwa na babake, amefiwa na babake mzazi. Yeye alizungumza dawa ya kifo hakuna, ila tunachotakiwa maandalizi baada ya kufa.
Tusizungumzie kifo. Kifo tunapokizungumzia hakuna ambaye yeye atakuwa hafi. Kufa kupo na tutakufa wote, wote si tutakufa. Viumbe vyote vitaondolewa duniani, vyote tunavyovijua na tusivyovijua, hadi yule mtoa roho naye atakufa. Je, maandalizi yetu tunayaweka vipi baada ya kufa? Ndio tunavyoishi hivi kimichongo. Swala zetu tunaswali kwa kuungaunga. Swala zetu tunaswali baada ya kumaliza mambo yetu ndio tunaenda kuswali. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waumini waliofaulu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale makosa yote tuliyoyafanya kupitia utukufu wa siku hii ya Ijumaa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi yetu yote. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kudumu katika ibada ya swala mpaka kufa kwetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك.